Mimi majina yangu naitwa Mesha Kisaya Maziku, ni mzaliwa wa Kahama na kwa sasa ninaishi huko huko Kahama, kijiji cha Loa. Nimeoa katika ukoo wa mzee Makoe Mbao, baba mkwe wangu huyu. Niliamua kuonesha furaha yangu ilipofika tarehe 29 mwezi wa sita, lakini ilipofika tarehe 28 mwezi wa sita niliamua kujiuliza kwamba ninachangia nini katika Yanga. Maana Faisali pale alipompiga Simba nilifly fly tu, lakini nikajiuliza sasa furaha yangu hii mbona kama haina mashiko, ninachangia nini kwenye Yanga? Basi nikaamua kufanya kampeni hii. Nilivyokuwa Mwanza nikaenda tawi la Yanga Kirumba, ndugu Rashidi akanikatia kadi hii, nikampa fedha akakata kabisa kadi hii, na nikaenda Chawata wakaniongoza mpaka deski chair, akanipa fimbo hii white cane na bendera nikapewa pale pale tawini Kirumba na jezi. Tarehe 29 nikaanza safari inaitwa Mwanza Tuda kwa Nyayo, ni safari ya miguu. Lengo la safari niende nikayaguse makombe ya Yanga, nifurahi nayo, niwapongeze uongozi wa Yanga na kwa kazi kubwa walioifanya. Naona sasa nimeamua kutembea kwa miguu mpaka leo tarehe 28 mwezi wa saba, kutoka leo 29 mwezi wa sita ni kwa mguu tu mpaka hapa leo hii nimefika Morogoro Msamvu, nimepokelewa. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, safari yangu inaendelea vizuri, changamoto zote Mungu anaendelea kunilinda njiani. Mimi nimetoka Mwanza tarehe 29 mwezi wa sita. Ninategemea kufika Dar es Salaam kabla ya tarehe 2 na 3, yani wiki ijayo niwe nimeshafika Dar es Salaam. Nikaguse makombe yangu, kitu cha kwanza. Nikiisha kuyagusa niyaombee, nifurahi nayo na niwapongeze uongozi wa Yanga. Wanafanya kazi kubwa, na mimi kwa ni mdogo ndani ya klabu nimeona nichangie mchango huu wa matembezi ya miguu na kutoa fedha hii kuwalipia wanachama watano shilingi 5,000 tano. Ni maskini tu, lakini haina maana kwamba kisa eti na kipato kidogo nisioneshe mchango wangu ndani ya klabu. 500 yangu, 2,000 yangu inaisaidia klabu. Kwa hiyo lengo langu ni hilo kwamba Yanga kwanza na kutokomeza mashabiki mandazi. Kwa hiyo nitakapofika huko makao makuu, naombeni mnipokee, bado niko njiani na naamini nitatoboa mpaka Dar es Salaam.